Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Wa chaneli yetu kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyokaa hapa mbele yako bwana ni mamake na Hasani, mama mkwe mpya. Saizi ameshazoea, mama ameshazoea sana.
Nimeshazoea.
Umetoka kusherehekea harusi juzi ya mwanao. Si, yale mambo siku ile alikuwa mazuri, lakini tulienjoy kweli kweli bana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa mama, mbona nasikia zile nyama zilikuwa ni nyama za watu?
Kwani wewe unaogopa?
Siogopi, nauliza.
Ni nyama za watu.
Mimi nilijua tunataniwa.
Ni kweli. Kwa hiyo ulikula nyama ya watu.
Huko tutoke, mimi sitaki tuongelee sana hilo swala la chakula siku ile. Najua siku ile kuna watu wamekamatwa pale. Kwanza ongeleni kwa ule ushindi.
Asante.
Hiyo ngende mwanaruma chole.
Hiyo ngende.
Okay, ongeleni. Lakini mmetoka kusherehekea juzi tu. Mbona leo kama huna raha, huna furaha ile niliyoizoea ya kupiga mpaka gelegele?
Leo sina amani kabisa.
Huna amani wewe.
Sijamuona mwanangu.
Huna amani ya kuto kumuona mwanao au huna furaha kwa sababu ameoa lile lizee?
Hapana, sina amani kwa sababu sijamuona mwanangu tangu afunge ndoa, sijamuona mwanangu.
Mwanao Hasani tangu alipofunga ndoa hujamuona.
Sijamuona.
Sini siku mbili tatu tu hizi zimepita, ulikuwa unatuambia wewe umeenda, tulikukuta kabisa pale pale kwa Mama Hadija, ulikuwepo pale kwa Mama Hadija.
Ndiyo nilienda kwa Mama Hadija nikaongea na Mama Hadija, nadhani siku ile na nyie mlikuwepo. Lakini cha kushangaza mimi sikumuona mwanangu. Namuuliza Mama Hadija mtoto wangu yuko wapi nimuone? Ananiambia katoka. Mpaka leo sijamuona mwanangu. Hicho kinaniumiza kichwa sana.
Hata sisi tulimtafuta hatukumwona na hatujampata mpaka leo.
Yaani sijui kaenda wapi kwa kweli, sijui amepelekwa wapi, sielewi mpaka saa hizi.
Ngoja, ulipoongea mara mwisho na Mama Hadija alisemaje? Kwa sababu umesema siku ile alikwambia ametoka kidogo. Mara mwisho ulipoongea naye anasemaje?
Mimi nilimuuliza Mama Hadija mwenzio yuko wapi, akaniambia mwenzangu katoka mama, ila atarudi muda si mrefu. Kiukweli nilikaa pale nadhani mpaka mkanikuta pale. Nimekaa pale mpaka jioni sijamuona mwanangu, lakini baada ya sikujaji sana nikajua yule ni mtoto wa kiume, labda akaenda kwa marafiki zake. Nikarudi zangu nyumbani. Lakini cha kushangaza mpaka leo mwanangu hajanipigia simu, mwanangu hajaja hata kuniona, na nikienda kwa Mama Hadija pia naye mwanangu simkuti.
Ukienda kwa Mama Hadija mwanao humkuti. Umeanza kutupa hofu kidogo.
Sio hofu tu, hata mimi naogopa sana.
Unafikiri mwanao atakuwa wapi? Kwa sababu umesema umeenda pale, simu hakupigii, Mama Hadija anakupa tu maneno maneno.
Sasa sijui kaenda wapi, nikimuuliza tu ananipiga chenga, haniambii kitu cha ukweli. Ananiambia tu mbona mama mwanao yupo. Sasa kama yupo mbona simuoni, kaenda wapi, ni wapi huko alipoenda? Sije ikawa kama nani hii wale watoto wengine, ndio hicho ninachofia mimi.
Watoto wengine vipi? Sijakuelewa hapo.
Hamna.
Inaonekana hapa kuna siri nyingi sana zinazoendelea.
Hamna siri, yani mimi ninachotaka tu kujua mtoto wangu yuko wapi, hamna siri yoyote.
Hamna siri yoyote, lakini unaona mtoto wako humuoni.
Ndiyo mtoto wangu simuoni, hicho ndo kinachonipa hofu. Wasije wakawa watoto kama wale wengine. Kwa hiyo hicho ndo kinachonipa mimi wasiwasi mkubwa sana.
Isije ikawa kama wale watoto wengine, watoto wapi?
Hamna.
Mama, unatupa wasiwasi sana, hasa tukizingatia kwamba kuna watu walikuwa wanamlalamikia Mama Hadija kwamba anafuga misukule, na hayo maneno anayoongea kwamba sija kama watoto wengine ndo unazidi kutupa hofu.
Hamna, Mama Hadija afugi misukule. Na mimi sije kuona misukule ya Mama Hadija kwa kweli.
Na hao watoto wengine,
Mdomo tu umeteleza.
mama, mna siri zito sana, na hili jambo litaendelea kukutesa muda mrefu kama ufunguke ukweli, kwa sababu unapoongea hapa kwa uwazi ndipo unapompa Mama Hadija mwanga kwamba unajua kila kitu na hutaki hicho kitu kiendelee. Bora ungesema tu ukweli ni nini kinaendelea.
Kinachoendelea ni mwanangu tu kutokuonekana basi. Hamna kitu kingine kinachoendelea, ni hilo tu. Ninachotaka tu mwanangu nimuone basi.
Okay, mimi nakupa nafasi kwa sababu upo mbele ya kamera. Ongea na Mama Hadija, mwambie Mama Hadija kile unachotaka kumwambia, kwa sababu kama umemfuata Nakupa nafasi uongee na Mama Hadija, umwambie yale unayotaka kuongea. Najua kuna mambo mengi sana yapo moyoni mwako, na wewe Mama Hadija unamjua vizuri. Ongea naye hapo.
Mama Hadija, mkwe wangu, naomba tu unirudishie mwanangu. Tumefanya kazi nyingi sana mimi na wewe, za kwenye giza na kwenye nuru, lakini kwa hili unanikwaza. Umewatoa watoto wengi misukule, lakini naomba mwanangu usimfanyie hivyo. Sijakukosea kitu chochote. Kwa nini unataka kufanya jambo ambalo hilo? Tumeongea mengi, lakini hatukukubaliana swala ile la mtoto wangu. Sasa kwa nini uchukue maamuzi kabla hujanishirikisha? Na nilikuambia kabisa sitaki mwanangu ahusike kwenye mambo haya ya ushirikina. Naomba tu Mama Hadija nirudishie mwanangu.
Wataalamu wanasema things are about to get real. Yani ni kama kuna kuwa na tatizo kati ya wewe na Mama Hadija.
Mimi Mama Hadija sina tatizo naye. Hata tulivyokuwa Kilingeni siku hiyo tuliongelea hili swala, nikamwambia hapana, mtoto wangu mimi sitaki kabisa umuhusishe. Sasa inakuwaje mwanangu tena amehusika kwenye hayo mambo? Japo sina uhakika kama yuko kwenye hayo mambo, lakini kama yuko kwenye hayo mambo, mimi ninachomuomba Mama Hadija tu amtoe mwanangu.
Amrudishe mwanao.
Amrudishe.
Hapo napoongea kwa uchungu najisahau mpaka unasema Mama Hadija unatoa misukule. Mama Hadija anatoa misukule. Mbona wewe unakataa?
Hamna bwana, ni mdomo tu umeteleza. Lakini mimi ninacho, yani unajua nimechanganyikiwa hapa, sielewi kabisa. Hata unavyonioja yani kichwa chote kimepata moto. Kwa hiyo mimi ninachomuomba tu amrudishe tu mwanangu Hasani basi.
Kwa nini hujamfuata Mama Hadija ukaongea naye haya maneno hadharani? Umwambie yani wewe na yeye macho kwa macho, uso kwa uso. Muonane muongee haya mambo yote. Kwa nini hujamfuata?
Mimi nahisi kwamba pale ninaweza nikaenda tukaongea afu tukakawazana. Afu mimi sitaki kukwazana na mkwe wangu. Ndio hicho ninachomuombea hapa, namwambia hivi anirudishie Hasani mwanangu. Asimuingize kwenye chama chetu.
Lakini kama ikitokea Hassan ameingia kwenye chama chenu, si utakuwa na unamwona tu.
Sitaki mwanangu aingie kwenye hicho chama. Na sio makubaliano yangu mimi na Mama Hadija. Makubaliano yangu mimi na Mama Hadija waishi wote. Waelewane, lakini sio kuingia kwenye chama. Kwa sababu chama yuko Mama Hadija, sasa kwa nini na mwanangu tena naye ahusike huko, ahusishwe huko? Mimi sihitaji, arudi tu mwanangu.
Haya mambo ni mambo makubwa. Itakuwaje sasa kama ikitokea Mama Hadija anakuambia bwana, mimi mtoto sijampeleka popote, siwezi kumrudisha mimi, labda ameondoka tu ameenda kutembea tembea huko mikoa ya mbali.
Kama ameenda kutembea basi atarudi. Ila nihakikishie na nimsikie mwanangu naongea naye.
Inatokea hujaongea naye lolote, lakini ndio hivyo. Anakuambia kwamba wewe tulia tu, mtoto wako atarudi.
Siwezi kukubali na sitaamini. Maana mimi najua. Yaani ninachozungumza hapa mimi nakijua. Kwa hiyo najua kama Mama Hadija ataamua atakuwa amefanya hilo swala, yani atakuwa amemuingiza mwanangu kubaya sana. Na kutoka hata toka leo wala kesho. Ndio maana nasema hivi, Mama Hadija nakusii, kama umefanya hilo jambo, naomba tu mkwe wangu mrudishe mwanao. Na utakuwa na raha gani ndio umefunga juzi afu leo hii mume wako haonekani ameingia kwenye chama ambacho sio. Mimi kile chama nimeingia mimi, aniache mimi kama mimi, asimuhusishe na mwanangu.
Mama, ulishauriwa sana kuhusiana na ile ndoa, ukaambiwa unamuingiza mwanao katika giza, katika mikataba ya giza. Wewe ukasema hapana, wale wanapendana tu. Vipi sasa haya unayoongea leo?
Yaani mimi sitaki kujadili sana na wala sitaki kulaumu sana. Ninachoomba ni kwamba mwanangu arudi. Hayo mengine tutayajua baadaye. Yaani Hasani tu arudi kwanza, afu tutajua, lakini sitaki kulaumu wala sitaki kujadili swala hilo sana.
Okay. Sawa. Tangu ile harusi ilipotokea siku ile, mwanao alielekea wapi? Kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa watu wa mwisho mlikuwepo ukumbini. Aliondoka na Mama Hadija au labda kuna mtu amemteka?
Mimi baada ya pale kwenye sherehe mimi niliondoka, nilirudi nyumbani kwangu. Nikaenda nyumbani kwangu nikamwacha mkwe wangu na mwanangu Hasani. Ikapita kama siku mbili hivi nikasema ngoja nikawaangalie hawa. Kwenda nikamkuta Mama Hadija, nikamwambia Hasani yuko wapi? Hasani ametoka mama, anarudi. Sasa kushangaza mpaka leo huyo Hasani hajarudi. Nikienda nyumbani kwa Mama Hadija mtoto simuoni Hasani. Sasa tatizo sielewi ni nini mpaka sasa hivi lilomkuta huyo Hasani.
Hasani ukimpigia simu yake hapatikaniki. Ukiwauliza wenzake vijiweni wanasema sisi hatujamuona Hasani, Hasani si yuko anakula bata. Sasa yuko wapi? Mbona mke wake yupo? Hicho ndo kinachonipa mimi hofu na wasiwasi. Atakuwa ameenda wapi?
Watu wanamwangalia Mama Hadija wanasema Mama Hadija ni mchawi, ana mambo mengi kweli kweli.
Mimi sijui kama ana mambo mengi au la, kwa sababu yule ni mke wangu na sitaki kutoboa siri. Na sitaki kuliongelea hilo swala. Lakini kama ana mambo mengi, hayo mambo mengi ni ya kwetu mimi na yeye, asimuhusishe mtoto, asimuhusishe mume wake. Kwa hiyo nataka kumuhusisha mwanangu, amuingize kwenye chama hicho. Yaani mimi sitaki kabisa. Yaani iwe kama watoto wengine wanaochukuliwa misukule wanaliwa nyama. Mimi sitaki. Yaani rudishie tu mwanangu.
Kuna watoto wanachukuliwa misukule na kuliwa nyama. Wapi huko?
Bwana mimi tuongelee swala la mwanangu. Yaani siko sawa kabisa leo.
Mama, kwa upande fulani ni kama unajuta kwa yale yanayomtokea mwanao, ambayo watu wengi sana mwanzo walikuwa wanalalamikia kwamba wewe mama lazima utakuja kulalamika.
Mimi sijuti. Ila ninachoomba tu amrudishe mwanangu. Akishamrudisha mwanangu, mbona mambo mengine yanaendelea kama kawaida? Sijuti mimi Mama Hadija kuishi na Hasani. Ila alichonikwaza mimi sio makubaliano yetu sisi kwamba amchukue Hasani. Na kama amemuingiza kwenye hicho chama au yuko huko kwenye sehemu hizo za giza, basi atakuwa amenikosea, maana hatujakubaliana afanye kitu kama hicho. Sasa hivyo maisha hayataenda, tutakuja kukorofishana.
Pole sana mamangu. Hujafikiria kwamba inawezekana yupo kwa Latifa? Maanake Latifa naye tangu siku ile hatujamuona tena.
La, hayupo kwa Latifa. Kwanza Latifa mwenyewe anaumwa tangu siku ile alivyogandishwa pale, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo hayupo kule.
Wewe umejuaje kwamba Latifa anaumwa?
Nishafanya upelelezi nikajua labda atakuwa amerudi kwa Latifa, lakini hapana, hajarudi kwa Latifa.
Unafikiri kwa nini unampigia ubaya Mama Hadija tu? Haiwezekani Mama Salama naye awe amefanya mambo yake ya kichawi akawa amefanya huo uharibifu.
Yaani ili hajahusika Latifa wala Mama Salama, aliyehusika ni Mama Hadija. Ninamaanisha nikiongea hivyo ni Mama Hadija mwenyewe, mke wake mwenyewe ndo kamweka, kuna sehemu kamweka. Na hii yote anataka tukorofishane, sijamjua ana nia gani na mimi sijajua. Na mimi nilishamwambia mimi sitaki kukorofishana na wewe. Yaani sitaki kabisa nikorofishane naye. Sasa kwa nini anafikia stage hiyo?
Hili jambo lenu linaonekana lina ugumu sana ndani yake, kwa sababu sisi tulikuwa tutarajia labda wewe na Mama Hadija ifike muda wote muwe mnazozana kuhusiana na ile, au labda amekasirika yale maneno uliongea juzi ukatoa siri ya ile harusi iliyofanyika.
Hakustahili kukasirika yeye. Ni angekuwa lile swala nimeongea limewachukiza, wangenipigia wale wakubwa. Wangeniambia kwamba ulichokifanya sio, lakini wakubwa wangu wako sawa tu na wala hawana shida. Sasa hii iweje mume? Yeye ni kama nani? Yeye si mtoto tu kule. Yaani yule yuko, yani kuna wakubwa wetu. Kwa hiyo yuko saizi, yani yule yuko kitengo cha chini kabisa. Sasa kwa nini akasirike? Na akikasirika ndo amfiche mume wake ampeleke sijui wapi. Yeye amrudishe tu mume wake akae waendelee na maisha. Lakini sasa kama anataka tuendelee tena na mambo mengine, sasa tutakuwa sio, mizozo itakuwa haishi. Maana tumetoka kwenye mizozo hii, sasa hivi tunataka tuingie kwenye mizozo. Afu mbaya zaidi tuzozane kweli mama mko na mko, na wakati ndoa imefungwa juzi tu. Mimi sijapenda.
Haya mambo ni magumu sana. Sawa, mimi nakupa nafasi ya mwisho, kama na neno lolote la ziada la kuongea, uongee naye Mama Hadija akusikia kuelewa.
Mimi ninachomuomba tu Mama Hadija aachane na hiyo swala. Yaani amrudishe mwanangu. Au mawazo yake, kama kuna mtu kamshauri au akili yake au mizimu imefanya imemshauri, tulikubaliana swala hilo tusifanye. Kwa nini yeye kafanya afu kakiuka masharti?
Okay. Labda kwa haya yaliyotokea unafikiria bora mwanao angeendelea kubaki na Latifa?
Mimi sijaongelea kwamba bora angebaki na Latifa. Mimi naongelea tu swala kwamba amrudishe mume wake basi. Swala la Latifa mimi sitaki kuliongelea. Na sio bora arudi kwa Latifa. Kwa nini arudi kwa Latifa? Mbona ni mambo madogo tu. Malatifa tu nani Mama Hadija tukikaa tukaelewana, mbona mtoto anarudi tu. Kwa hiyo tumuhusishe tena Latifa. Yule Latifa hayupo kabisa kwenye mambo yetu sisi.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Haya, asante.